Nianze kutoa pole kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba imejenga nchi nzima, lakini tumepata El Nino ambayo imevuruga barabara pamoja na mengi mengi makubwa. Lakini lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu sisi tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuchangia upande wa TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, kama Mheshimiwa Mwenyekiti alivyosoma taarifa ya kamati, changamoto kubwa walio nayo TANROADS ni fedha za ujenzi na matengenezo ya barabara na madaraja. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia bajeti ya 2023/24, TANROADS amepewa pesa trilioni 1.4 tu kwa kujenga barabara, madaraja, matengenezo ya barabara ambazo zilishajengwa nchi nzima. Lakini sasa naomba Mheshimiwa Naibu Spika nitoe picha ya changamoto ya kwanza. Ni kwamba TANROADS ana mzigo mkubwa wa barabara zilizoisha muda wa matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano wa barabara hizo ni kama barabara ya Dodoma Iringa, barabara ya Dodoma Mwanza, Tramu Mtwara na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, TANROADS ana tatizo kubwa la barabara ambazo zimeisha muda wa matumizi. Nikisema zimeisha muda wa matumizi ni kwamba barabara hizi zinakuwa zimejengwa zitumike mfano kwa miaka 20. Lakini miaka 20 imefika, barabara hazifanyiwi matengenezo. Barabara hizo Mheshimiwa Naibu Spika, ziko barabara 71. Barabara 71 Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo gharama yake ya hizo barabara 71 ni trilioni 3 bilioni 26 na milioni 776 bila ya senti. Naomba kurudia, barabara ambazo zimekwisha muda wake ni barabara 71 ambazo zilibidi zitengenezwe kwenye bajeti ya 2023 2024, na barabara hizo zina gharama ya trilioni 3 bilioni 26 na milioni 776 bila senti. Mheshimiwa Naibu Spika, urefu wa barabara hizo 71 zina urefu wa kilomita 2840 na senti 68. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hizi 71 hazina hali nzuri kabisa kimatumizi. Sababu nyingi, pengine kwanza sana TANROADS, ucheleweshaji wa malipo ya wakandarasi na wahandisi. Miradi 94 Mheshimiwa Spika imekamilika. Wakandarasi wanadai shilingi bilioni 386.608. Pili, miradi ya barabara inayoendelea ipo 69 yenye urefu wa kilomita 4291 na pointi 61. Gharama ni bilioni na point 8. Mheshimiwa Spika, kwa haya niliyoyazungumza na bajeti iliyotolewa ya trilioni 1.4 ni dhahiri kabisa kwamba TANROADS wanashindwa kufanya kazi inavyostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hivyo basi sisi kama kamati, kama alivyoongea mwenyekiti, kama ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti ameongea, tunaomba serikali kwa unyenyekevu mkubwa muone umuhimu wa kuifanya TANROADS ifanye kazi. Tunaomba kama ingeweza kupewa trilioni 5 ambazo trilioni 3 ziende kwenye ujenzi wa barabara na trilioni 2 ziende kwenye matengenezo ya barabara, haswa mkiona ni jinsi gani ambavyo mvua za El Nino zimeharibu barabara za nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tulijitahidi, tulimwita mpaka waziri wa fedha ndani ya kikao chetu tukamweleza vya kutosha ili aone umuhimu wa kuiangalia TANROADS. Asante sana.